Bwana, mambo poa.
Bwana pole sana.
Asante sana.
Bwana, timu yenu shida nini?
Asa hatujajua, lakini ni matokeo ya mpira, tunapaswa kuridhika nayo, tunapaswa kuyakubali kama wananchi, lakini ni ombi letu moja tu kwa viongozi wetu. Wao ndo wako ndani, hatujui kilichopo ndani ni nini. Mechi ya tatu mfululizo sio kawaida ya Yanga. Leo ni mechi ya tatu tunafungwa, tumefungwa na Azam goli 1, tumefungwa na Tabora goli 3, leo goli 2. Kwa hiyo lazima kuna changamoto ndani, viongozi waangalie na kulifanyia kazi.
Mchezo wa Al Hilal leo, mchezo ambao mliamini mnaenda kufufua matumaini, mnapoteza chuma mbili. Kikosi chako leo kilikuwa wapi?
Kikosi chetu kilikuwa kizuri, tatizo ni kiungo wa kati. Tumekuwa na changamoto sana pale, lakini yote kwa yote tumekubaliana na matokeo, tumefungwa na ni pa kujifunza. Maana ukiangalia kundi letu lishaanza kuwa gumu. Kwenye pointi 9 lazima upambane pointi zote 9 za nyumbani ufanyaje? Uzichukue, lakini leo tumepoteza, tutajipanga kwenye mechi ijayo.
Ni kwamba Al Hilal wanawamudu kiasi hicho. Walikuja hapa misimu miwili nyuma wakaambulia sare, leo wanawachomoa mbili.
Ukija ukiangalia vizuri, sio kwamba wanatumudu, ni makosa yamefanyika. Kipindi cha kwanza tuliwakamata, ukiangalia mpira ulivyoanza, tumeanza kuwa press, tumepiga pasi nyingi, lakini ukiangalia ni makosa ya washambuliaji. Tumekosa goli kile kipindi cha kwanza, dakika za mwanzo tumekosa goli. Ukimwangalia Dube amekosa goli, pasi kutoka kwa Azizi. Sio kwamba wanatumudu, hawatumudu, lakini ni mchezo ulivyokuwa siku leo, umetukataa na wao wameshinda.
Eneo la ushambuliaji kwenu imekuwa mzigo sana, shida nini?
Ni changamoto kubwa sana, kumekuwa changamoto eneo la ushambuliaji. Ukimwangalia Dube anakosa nafasi kama zile, lakini mwalimu ni mgeni, tusimbebeshe mzigo mzito. Mwalimu ni mgeni, tusubirie akae na timu, atakapokaa na timu atajua makosa yako wapi, atafanya vizuri.
Kwa namna ambavyo mwalimu ameanza na timu leo, matumaini yapo?
Matumaini yapo, hatuwezi mhukumu kwa mechi moja hata siku moja. Kocha yeyote hawezi mhukumiwa. Ukiangalia mtu kama Guardiola amefungwa mechi 5 mfululizo. Amefungwa mechi 5 mfululizo. Kwa hiyo ni jambo la kocha kujipanga. Mechi ya kwanza hatuwezi kuihukumu.
Bwana, shukrani.
Mechi zijazo. Asante sana.